Hii kazi tumeifanya sana mpaka tuta linakuwa
Unaipandishia udongo.
linakuwa zuri, alipotei.
Huo udongo unahamishia chini sasa. Kwa mfano muhogo kama hivyo unahitaji
Unajua sisi tulikuwa tukilima nyumbani tunaambiwa unalima Kisukuma au unalima Kikerewe. Hapa nalima Kikerewe. Kwenye kulima tu.
Uko vizuri kabisa.
Sasa unaona hii sehemu niliyoitengeneza mimi ni tofauti na huyu aliyokuwa analima.
Utapata hata mahindi.
Kwa sababu hii inasaidia,
uko sawa. Maana ewe Zawadi, huu unarudisha udongo.
inabeba nutrient
Unajua ukishurulisha huu udongo, unaona kwa mfano huu udongo unaupoteza huu mmea, kesho kutwa unadondoka.
unadondoka.
Kwa sababu unakosa nguvu ya
Alafu
unatakiwa unarudishia juu.
na mbolea inaruka inakuja humu. Kwa hiyo ukiitoa humu hii huku
Maana hii itafia alafu unairudisha.
unairudisha,
Sasa baada ya muda itanyauka hii.
inakuja kutuama humu.
Uko vizuri.
Na hapa hamtumii mbolea ya samadi.
Kuna
Unaona hii palizi inakuwa kama vile anatoa kwenye tuta anaweka kwenye mtaro. Wakati unatakiwa utoe kwenye mtaro uweke kwenye tuta.
Uweke nani? Na hii inakuwa na nani zaidi?
Ndio kilimo. Hii inapata nguvu,
Sasa unajua ni nini?
inaisaidia mmea.
Nini hivyo kwa nasema? Mvua ikija tu inaota sasa hivi.
Hii inaota. Ni sahihi uikung'ute kama unavyofanya ni sahihi.
Hiyo lazima uinani. Lazima uikung'ute.
Lakini usishushe udongo. Sasa unaukusanya wala usitupe mbali, weka huku huku.
Yaani kibaya ni kushusha.
Usiutoe, unauweka tu hapo pembeni.
Wewe njoo nani?
Hapa.
Njoo.
Itanyauka tu.
Hapana. Mama
Tunashare uzoefu na sisi tumekuwa na wazazi wakitupeleka shambani wakiwa wadogo.
Njoo niambie njoo.
Tulikuwa tunarudisha.
tunafundishana.
Ujuzi wa uzoefu.
Wewe uko vizuri.
Kwa haya yakishanyauka tu kidogo basi inakuwa mbolea tayari. Sasa mzee anachukua anapeleka mbali huko.
Yaani sasa upaliliaji wetu kule tulivyofundishwa sisi ni tofauti.
Majani yake.
Narekebisha hivi. Narekebisha hivi. Ngapi? La ngapi? Leo mbona hujaenda shule? Au Raine ndo alifanya mtihani? Sasa na wewe jembe lako liko wapi?
Unapotezea mmea huu. Kwa sababu muhogo unahitaji udongo. Sasa shamba hauna udongo.
Njoo ushike jembe hapo ulime.
Asante sana mzee.
Sawa.
Huku umepanda nini? Maharage?
Hayo. Hayo ni maharage.
Hii mbegu ya mihogo bwana ni dhaifu. Hiyo mbegu mbona ni nani sana?
Kwa mbegu changa hii.
Ile kile. Walioweka. Kila mtu na nani yake.
Sasa hili shamba lako linatoka hapa mpaka wapi?
Hata sasa juu kabisa huko.
Mpaka kule juu.
Kabisa kwenye njia.
Sawa. Na hao ni watoto wako?
Ni wajukuu.
Ni wajukuu zako? Mara nne.
La nne huyu la tano.
La ngapi?
La tano.
Anaenda la tano. Na yule?
Huyo
Yuko form 2. Naye amemaliza mtihani wa form 2.
Eh.
Hongera sana.
Asante.
Sasa hao ni wajukuu wa baba kwa baba kwa binti.
Binti.
Kwa binti yako.
Binti.
Sawa.
Kwa hiyo hapo hiki ni kilimo mchanganyiko. Mbona hakuna nani humu ndani?
Nini?
Kilimo mseto.
Sioni nani? Sioni makunde na maharage.
Ziko huko juu.
Ndio umepanda huko juu.
Kule kabisa.
Mbona hapa hamna?
Hapa hamna, sijui kwa nini hazikuota.
Au hazikuota tu?
Ila kote huko ipo.
Eh. Ah. Sawa.
Ndio.
Na wewe ulisoma chekechea? Njoo, njoo. Njoo. Wewe unaitwa nani? Unaitwa Mariam? Wewe wakati wa kusoma ulianza darasa la kwanza au ulianza chekechea? La kwanza kabisa. Moja kwa moja. Kuna wale mnaosoma darasa moja waliosoma chekechea? Sasa wanakuwaje darasani mlipoanza nao? Wanakuwa na maakili mengi? Mlipoanza la kwanza na kutoka chekechea na tofauti. Tofauti yake ilikuwa ni? Yake ilikuwa ni? Unaelewa mapema, sio? Ulikuwa unawazidi? Ulikuwa unakuwa ngapi? Wa pili. Na wao? Wa kwanza alikuwa anakuwa nani? Mvulana. Yeye hakuwa amesoma chekechea? Alikuwa amesoma chekechea? Ah. Wa pili ulikuwa wewe. Wa tatu msichana. Alikuwa amesoma chekechea? Ah, wa nne alikuwa amesoma chekechea? Chekechea yenyewe ilikuwa wapi? Huko nani kule? Ah, sasa wewe kwa nini hukusoma chekechea? Kwa hiyo na wewe ulisoma chekechea? Ah. Kwa hiyo mlikuwa na watu darasani ambao hawakusoma chekechea? Wao walikuwa na maakili au? Eh? Kwa hiyo mtihani utapata, mtihani wa darasani utashinda vizuri.
Yes, yes.
Utaenda kununua nini?
Yes. Yeah. Yes.
Utaenda kununua nini? Daftari? Mangapi? Yaani daftari moja linauzwa shilingi ngapi? 800. Kwa hiyo hapo unapata madaftari mangapi? Unapata mangapi? Kwani unataka madaftari mangapi? Sita ni shilingi ngapi? Madaftari shilingi ngapi? Hapo unapata madaftari mangapi? Zinabaki shilingi ngapi?
Unaona tofauti ya tuta langu, lakini hii ni kulima na mila, kwa sababu sisi kwa Wakerewe mila yetu ya kulima ilikuwa, tulikuwa mafunzo yetu kwenye kulima tulikuwa tunaelekezwa jinsi ya kutengeneza tuta hivi. Na kulikuwa na utofauti mkubwa sisi kati ya walimaji na kimsingi Wasukuma hawalimi kwa matuta, Wasukuma wanalima kwa sesa.
Kunyanyua tuta
Wachezaji wa matuta unawapa shida. Sisi kwetu Ukerewe matuta ni jadi yetu, sesa sio sana.
Kwa kilimo hiki kinapishana pishana na mazingira uliokulia, lakini pia na geographical areas zenyewe, udongo.
Kutokana na mazingira uliokulia na nani na udongo.
Kwa mfano kama hapo ukilima karanga kwa eneo hili itaperform vizuri zaidi kwa karanga. Hiki kichanga ni kizuri kwa karanga. Ndio hivyo sasa, kwa sababu wao wanalima chakula lazima walime
Ndio.
kwa mahindi.